Naomba Mungu ukanibariki kunibariki, ukapanue mipaka yangu, mkono wako ukawe juu yangu na ukanilinde kutoka kwa yule muovu. Amen. Amen. Tunaweza tukakaa chini. Bwana akubariki sana. Na leo ninaamini ya kwamba kuna muujiza Mungu atatenda hapa, kwa sababu mara watu wengi hawatatoka vile waliingia. Bwana apewe sifa. Mungu anaenda kutendea jambo, kwa sababu God is not a respecter of persons. Amen. Atakutembelea, atakutendea. Bwana apewe sifa. Mara mingi shetani anataka kutuonyesha ni kana kwamba, amen, ni bure tu kuabudu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Amen. Ni bure tu kuabudu, lakini si bure. Si bure kuomba. Si bure kutembea katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Hata ukisikia kwamba huna nguvu kabisa kabisa hata ya kuomba. Haleluya. Inafaa ukuje tu usimame mbele za Bwana umwambie Bwana, I'm just in the presence. Nataka tu kukaa katika uwepo. Bwana apewe sifa. Ukae tu hapo na umwambie Mungu, nikiwa katika uwepo wako Mungu, kwanza nashukuru kwa sababu kuna neema. Haleluya. Na ninajua kwamba nikiwa katika uwepo wako utaniburudisha, sitakuwa vile tena. Amen. Lazima uone mabadiliko. Haleluya. Bwana apewe sifa. Leo nataka kushiriki neno na wewe ambaye Bwana amenipa. Haleluya. Ambaye inasemaga ya kwamba God is with you to save you. Hallelujah. Amen. God is always with you to save you. Mungu anakuaga na wewe kwa sababu moja, anataka kukuokoa. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen. Kuna kitu kimoja shetani anafanyaga. Shetani anapiganaga na sisi ili atunyang'anye utukufu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na huwa anatunyang'anya utukufu wa Mungu by destroying our souls. Bwana apewe sifa. By destroying our souls. Anaharibu mioyo yetu. Wengi, their souls have been destroyed ili utukufu wa Mungu usionekane. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ili utukufu wa Mungu usionekane. Lakini kuna kitu tunaitaga the overcoming love. Upendo ambayo unashindanga. Amen. Upendo wa Mungu ambaye ushinda ni upendo wa kiajabu sana. Bwana apewe sifa. Amen. Ni upendo wa kiajabu sana kwa sababu ni upendo ambayo unashindanga. 1 Corinthians chapter 1 verse 3. Overcoming love. Ndio nasema ya kwamba Bwana apewe sifa. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Na ule upendo ambaye ako naye juu ya kila mmoja wetu, huo upendo unashindanga nguvu zote za giza.
Amen.
Amen. The overcoming love. Neno linasemaga ya kwamba mtu anaweza akawa na vipawa vyote vya ulimwengu wa rohoni, lakini kuna kitu kimoja anaweza akakosa. Amen. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 1 verse 3. Is it there? Is it 3? Amen. Inasemaje? Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Ha? Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Aha, angalia. Nasema hivi, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Amen. Neema na iwe kwetu Na amani zitokayo kwa Mungu Baba wetu. Bwana apewe sifa. Aha, kwa Bwana Yesu Kristo na kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba neema na amani zinatoka kwa Bwana Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Haleluya. Inatokaka kwa Mungu, neema na amani ambayo hutoka kwa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Neema na amani itokazo wapi? Kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Hivyo na hii ndio shetani anatuibiaga ndio tusione. Haleluya. Kuna neno linasemaga ya kwamba mtu anaweza akawa ni nabii, aweza akawa na kipawa chochote, aweza akahubiri, anaweza akaponya, anaweza kufanya kila kitu. Bwana apewe sifa. Lakini akikosa upendo, akikosa upendo, hiyo kazi yote ni bure. Bwana apewe sifa. Ndio ninasema kuhusu the overcoming love. Haleluya. Kipawa chochote bila upendo haina kazi, kwa sababu the hallmark of the Holy Spirit is love. Bwana apewe sifa. Amen. Ni upendo. Na ndipo tunaona ya kwamba Mungu anatupenda kiasi ya kwamba anatupeaga roho wake. Na ndipo ninakwambia kwamba leo nakufundisha kuhusu, Bwana apewe sifa, God is with you to save you. Akuokoe kutokana na hii kazi ya shetani, kazi ambayo shetani anafanyaga juu yako, so that the devil always thinks of destroying your soul. Amen. Hakuna kitu kingine shetani anafikiriaga, only to destroy your soul. That's the biggest mission he has. Na hana ingine. Hallelujah. Ahakikisha ya kwamba akienda jehanamu hata wewe utaenda. Amen. Bwana apewe sifa. Asubuhi nilikuwa naambia watu hivi, Mungu hakuumba jehanamu kwa sababu ya mwanadamu. Amen. Hallelujah. Mungu hakuumba jehanamu kwa sababu ya mwanadamu. Jehanamu iliumbwa kwa sababu ya shetani and the fallen angels. Bwana apewe sifa. Lakini shetani naye hujaribu sana vile atatuibia neema, Bwana apewe sifa, na amani ya Mungu na utukufu wa Mungu. Ndio tukikosa hizo vitu, Bwana apewe sifa, tunaanza kufanya mambo in our own ways. And once you start doing things in your own way, hallelujah, utajipata mashakani. Is it? Bwana apewe sifa. Wakati wowote mwanadamu anaanza kufanya mambo kwa njia yake, anafikiriaga ni kwa njia yake, bila kutambua ya kwamba si kwa njia yake, ni kwa njia ya kishetani. Haleluya! Lakini Mungu kwa sababu ya upendo wake anaachiliaga neema kwetu na anaachilia amani. Bwana apewe sifa. Na hiyo ndio inaletaga utukufu. Mtu aliye na amani na neema, huyo mtu anakuwaga na utukufu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu Mungu ako na sisi, Bwana apewe sifa. Amen. Na mapenzi, Bwana apewe sifa. Upendo wa Mungu ni kwamba, amen, wakati wote anataka kutuokoa. Na ndio unaona ya kwamba alimtuma Yesu Kristo mwanawe wa kipekee kwa sababu tu ya upendo akatuokoe. Bwana apewe sifa. Sisi wote tungeenda kuzimu, sisi wote, hakuna mtu ambaye hata mmoja angeingia jehanamu. Lakini Mungu akatuangalia, akatupenda, akaona ya kwamba hawa watu sitakubali, shetani awaharibu. Bwana apewe sifa. That's why I'm telling you, the Lord is always with you to save you from the powers of the enemy. Amen. Wacha nikufundishe neno la sasa. Neno linasema nini kuhusu hii mambo? Jeremiah wakati moja 15 verses 20. Amen. Jeremiah 15 verses 20. Jeremiah wakati mmoja alishikwa na matatizo, akakosa amani, akakosa neema. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na wakati ilikuwa katika ile hali, Bwana apewe sifa, Mungu akamtokea akamwambia Jeremiah, sitaki uyumbayumbe. Bwana apewe sifa. Haleluya. I'll make you unto these people a fenced brazen wall. Nitakufanya kuwa kama ukuta boma wa boma la shaba juu ya watu hawa. Bwana apewe sifa. Kuna watu ambao walikuwa wanapigana na Bwana. Na wewe siku ya leo, wewe ukisa, Bwana apewe sifa. Siku tu ulifanywa mwana wa Mungu, kuna nguvu za giza zilishuka ipigana na wewe. Kuna watu ambao wanakuwaga appointed by the devil to fight you always. Bwana apewe sifa. Wengine unawajua, wengine hauwajui. Haleluya. Wengine unaonaga wakifanya kazi unafikiria kwamba it is by mistake. It is not by mistake. They are anointed by the devil to fight you. Kwa maana wako pande yake. Haleluya. Ndipo tunaona Yeremia akawa anapigana na watu, naye Mungu akamwambia kwamba I'll make you, Bwana apewe sifa, to be Bwana unto these people a fenced blessed wall. Bwana apewe sifa. Amen. And they shall fight against you, but they shall not prevail against you. Bwana apewe sifa. For I am with you to save you and to deliver you. Bwana apewe sifa. To save you and to deliver you. Bwana apewe sifa. Amen. Wakati mwingi hii ndiyo kazi Mungu anafanyaga kwetu. Anajuaga kuna watu ambao wanajazagwa na mapepo na maroho ya kupigana na sisi. Hawa watu wanatupigia kelele, na sisi ni kuhubiri tunahubiri, sisi ni kuimba tunaimbia Mungu wetu, lakini kuna mtu ako kwa nyumba amelala, hajajua kwamba huyu Mungu tunaabudu ndio amempatia uhai leo. Ha? Anasema tunapiga kelele. Hajui ile ugali alikula jana, hiyo inafanya awe na joto ya kusema anasikia kelele. Haleluya. Ni Mungu alimbariki naye jana. Mungu akiondoa nguvu zake juu yake, he is nothing. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Have you ever thought of man without God? Amen. Bwana apewe sifa. Mwanadamu akiwa hana Mungu, hata akiwa successful kiasi gani. Bwana apewe sifa. Amen. Biblia inasemaga ya kwamba he just looks like a dam. Hallelujah. Ni mtu ambaye hapendeki. Ni mtu ambaye ni bure tu. Bwana apewe sifa. It's just waste. It's just a waste. Hallelujah. Hata akionekana kana kwamba ako successful kiasi gani, he's just a waste. Kwa sababu gani? Hallelujah. Maisha yake inafika hapo unaona. Amen. Lakini wale ambao Mungu anakuaga amewaandaa, anajuaga ya kwamba kuna watu wanakuaga wamejiandaa kupigana na sisi, kupigana na wenye haki. Waondoe nini? Amani ile Mungu anatoanga, na waondoe neema, kwa maana neema ndio ability inatuwezeshaga kufanya mambo. Amen. Grace of God, wema wa Bwana. Hallelujah. Amen. Wakati mtu amejawa na neema ya Bwana, what happens? Huyo mtu anakuanga na amani. Huyo mtu hakuangi na mashida. Hallelujah. Na akiwa na shida, neema inamwezeshaga kukaa juu ya hiyo shida. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen. Bwana atukuzwe. Ni kama vile, amen. Sasa hii ukitoka hapa uende hospitali, useme ya kwamba upimwe uonekane kana kwamba you have any kind of virus in you, utapata karibu tatu. Ukiuliza daktari shida ni nini, atakwambia kwamba they are there but they are very dormant. Yako hapo lakini yamelala. Yeah? Shetani anangojaga siku atakapoiangusha. Bwana apewe sifa. Lakini kwa nguvu za Mungu zimelala.
Amen.
Amen. Bwana apewe sifa. Ni kusema nini? Ni kusema ya kwamba, haleluya. Amen. Kuna watu ambao utafuta vile wataamsha shida kwetu. Haleluya. Kwa nini zile maroho inakuaga, kwa nini zile virus inakuaga zimelala? Kwa sababu haijapata kitu ya kuiamsha ndani yetu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na haitapata kwa sababu tumelipiwa deni.
Amen. Amen.
Amen. Meaning maadui wanakuaga tu around wakati wote na saa zote, lakini kwa neema na kwa kibali cha Bwana tunapataga neema. Bwana apewe sifa. Sasa lazima ukumbukage ya kwamba, amen, Mungu ako na mimi kwa sababu gani? Sababu ya kwanza ni aniokoe. Sababu ya pili, Bwana apewe sifa. Haleluya. Amen. Anikomboe, to heal me, aniponye. Bwana apewe sifa. Na maovu yote Ya wale watu waovu, aniponya na maovu yote. Na ukianza kujua kwamba kwa nini Mungu ako na mimi, hakuna siku utaacha Mungu, hakuna siku utaanza kumhesabia, hakuna siku utaanza kusema ya kwamba mimi nimetafuta Mungu sana na mimi simuoni. Humuoni na amekuokoa. Eh? Bwana apewe sifa. Ha? Humuoni na anakuponya na mambo mengi sana. Bwana apewe sifa. Mungu akiondoa wema wake kwa watu, Bwana apewe sifa. Vituko vinaanza anza. Haleluya. Amen. Sijui kana kwamba unajua kwamba wakati mwingi unatembea unapatanaga na watu ambao wabaya na waovu, wachawi, waganga, sijui nani. Bwana apewe sifa. Wengine unapataga ya kwamba hata saa yuko kwa kanisa wanamwaga vitu kwa mlango yako. Bwana apewe sifa. Ati ukikuja tu uvuke ndio kuigore hokaga. Lakini anashangaa unakuja unavuka, unakula ugali vizuri, kesho asubuhi anakuangalia, anashindwa, bo ulivuka au kuvuka? Amen. Haleluya. Mpaka dakika mwisho nakuita mchawi. Haleluya. Kwa maana ulivuka na hakuna kitu kilifanyika. Kisha na maana the Lord is there with you to save you. Haleluya. Ako hapo akuokoe. Ha? Amen. Bwana apewe sifa. Siku moja niliambiwa mchawi mmoja alilala hapa usiku ya saa 6 akiakisha moto pale. Sijui alikuwa anafikiriaje. Amen. Sijui alikuwa anafikiria amen, wala pengine wanakujaga asubuhi wakivuka hapo sijui wapate nini, ama pastor apate nini, ama kanisa lipate nini. Sijui mawazo yake ilikuwa nini. Lakini mshangao ni huu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hakuna kitu kilifanyika. Sasa siku moja atakuja hapa kutuita devil worshiper. So siku moja ukisikia kwamba tunaitwa madevil worshiper, sema praise the Lord. Tumeshinda. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wakituita devil worshiper, elewa ya kwamba kuna mahali tumegusa. Amen. Kwa hivyo kutoka siku ya leo elewaga ya kwamba Mungu sababu kubwa yake ni kukuokoa. Haleluya. Na kukuzingia kiasi ya kwamba wale watu ambao wanapiganaga na wewe hawatakuweza. Kuna Biblia nzuri sana inasemanga ya kwamba he will contend with those who contend with you. Bwana apewe sifa. Atapigana na wale ambao wanapigana na wewe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa sababu yeye ni Bwana na yeye ni Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri ukaweza kujua kwamba amen, upendo wa Mungu unafanyanga akapigana na wale ambao wanapigana na mimi. Kwa hiyo kuna kitu ambayo Mungu hatakagi ukae naye, kitu kinaitagwa uoga. Do not fear. Ukienda kwa Biblia uangalie tu neno moja, do not fear. Amen. Uhesabu ni kama ngapi? Do not, hiyo tu uangalie. Alafu rudi utafute ingine inasema inaitagwa do not be afraid. Ingine ambayo inaitagwa never be terrified. Amen. Do not be terrified. Hallelujah. Amen. Hii mambo yote Mungu anakuwaga ameweka pale kwa sababu anajuaga ya kwamba wakati mwingine sisi hutikiswa na watu wakiwa wanaongozwa na kiongozi wao shetani, so that he may destroy our souls. Bwana apewe sifa. Lakini kuna neema ambayo inashukaga kwetu, the overcoming love. Amen. Upendo ambaye ushinda vita vyote. Haleluya. Wacha tuone neno katika kitabu cha Isaia 49 verses 24. Amen. Verses 24. Amen. Ni Mungu alikuwa anaongea kuhusu wale watu. Unaweza fikiria kwamba uko katika mateka. Unaweza fikiria kwamba ni kana kwamba umefungwa sana. Naye Mungu alikuwa anauliza swali. Akauliza, shall the prey be taken from the mighty, or the lawful captive delivered? And who is a lawful captive? Who is a lawful captive? Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Hiyo ni swali. Ha? Mtu akiwa hodari anaweza akanyang'anywa mateka yake? Hiyo ni swali. Sasa ni wewe, sijui unajibu aje? Sijui kama unajibu ndio ama la. Bwana apewe sifa. Mtu hodari ni mtu very strong. Bwana apewe sifa.
A very strong man. Hallelujah. Ashike mateka. Kama sasa vile tunaona Israeli na Gaza vile wanafanyanga. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Wanawakamata mateka, wanaweka kwao. Wananyang'anywa wao mateka. Hallelujah. Hiyo ndio swali. Na ni wenye nguvu, si watu ati hohehahe. Amen. Wanaweza wakanyang'anywa. Amen. Verses 24, 5 inasemaje? Hallelujah. 25. Sasa inajibu, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Mungu anaijibu anasema nini? Even the captive of the mighty shall be taken away. Mungu anajibu. Ha? Hallelujah. Hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari atapokonywa mikononi mwake. Amen. Aha. Na mateka yaliye jabali wataokoka, kwa maana nitateta na yeye atetaye naye, nami nitawaletea wana wako wokovu. Bwana apewe sifa. I will contend with him that contends with you. Bwana apewe sifa. And I will save thy children. Bwana apewe sifa. Hii inasema nini? Inasema ya kwamba Mungu akiwa na wewe kukuokoa na kukupigania, yeye upigana vita vyako vyote. Isikusumbuage vita, isikusumbuage. Mara mingi naonaga tunajisumbuaga tukitaka kuwa ati watu hodari katika spiritual warfare. Amen. Hallelujah. Pako napata mtu ambaye anaenda kufundishwa ati kupigana vita vya kiroho. Hallelujah. Amen. Na unaitishiwa nituka maundu we na kuria nja tuka iundu tutari tuona. Bwana apewe sifa. Unawekwa katikati ya kikundi cha watu ati ambao wanajua kuomba. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wanaanza kukusunguka wakiomba. Unasungukwa, unasungukwa, unasungukwa. Bwana apewe sifa. Ati ni ukombozi wa aina fulani. Ndio nguvu za kukukomboa zishuke. Na wewe sasa uwe a very strong. Ha? Bwana apewe sifa. Uwe nini? Mwenye kupigana, mtu hodari wa kupigana na mapepo. Sasa unaweza shika nyang'au yoyote ya kiroho. Mimi nasikiaga zikiitwa nyang'au za kiroho. Bwana apewe sifa. Ati unaweza kamata nyang'au yoyote kiroho na kuiweka chini. Unaweza kutana na adui yako yote katika ulimwengu wa rohoni. Bwana apewe sifa. Huko ulimwengu wa rohoni unaenda kufanya nini? Uliletwa hapa na Mungu. Ha? Tori ucio ũngĩ kũu na kuo athiaga kũira andũ. Wĩrage andũ nĩ mũgũcemania. Tutakutana naye katika ulimwengu wa roho, tutaonana. Nĩkĩ wĩraga kũu ũkorwo ndũrĩ mũrogi? Arogi nĩo mathiaga nakuo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Neno la Bwana linasemaga ya kwamba Mungu alimpa mwanadamu ulimwengu. Bwana apewe sifa. Akautawale. The heavens and the higher heavens belongs to the Lord. Amen. And the earth he gave man to dominate. Ũremetwo nĩ gwatha thĩ, wathiĩ gwatha kĩroho. Ha? Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hapa Kenya kuna pesa nyingi sana, imekushinda kuitawala. Bwana apewe sifa. Nyingi. Nginya anene macio magĩtwara na nja nĩ ũrĩa cingĩhire gũkũ. Bwana apewe sifa. Lakini wewe umeshindwa na kuitawala, na Mungu amekupatia nafasi, dominate, tawala. Bwana apewe sifa. Sasa unapata ya kwamba kama vile nilikuwa naambia watu asubuhi, we need to know what are the true riches of our God. Bwana apewe sifa. Haleluya. Utajiri kamili ni gani? Bwana apewe sifa, ambayo tunahitaji. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kwa hivyo hata kana kwamba unaonaga ukiwa mateka, hata kana kwamba umehubiriwa na kuambiwa kwamba madhabahu ya kwenu ndio inafanyanga, hata kana kwamba uliambiwa kwamba pateni za kwenu inatakanga. Amen. Na ukaambiwa kwamba amen, bila 70,000 hiyo madhabahu haiwezi kavunjika. Haleluya. Wachana na hiyo maneno yote. Ngai ndabatara mbeca ciaku. Mungu hana haja na pesa yako.
Bwana apewe sifa. Ako na haja na ujue neno akuokoe. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana asifiwe. Hiyo tu ndio ako na haja nayo. Amen. Ujue mipangilio, ujue nini. Wachana na vita, vita si zako, vita ni za Bwana. Haleluya. Na ndipo alikuwa anasema ya kwamba I will contend, nitapigana nao, wanapigana na wewe, na wewe naambia Mungu kaa kando, kaa kando, nyambe hurane na bwana. Apewe sifa. Utaweza nini? Amen. Hakuna kitu utaweza, utagongwa. Amen. Na ndio naona watu wengi wanaendaga wakikonda pole pole. Kukonda kiroho ni ajabu sana. Unajua mtu akianza kukanda kiroho inaanzaga namna gani? Bwana apewe sifa.
Amen.
Attendance, just attendance. Hii inaanza kuonyesha mtu kuona aje kuhinja. Bwana apewe sifa. Haleluya. Yaje kuhinja. Attendance peke yake. Unapata ya kwamba anaweza akawa, anaweza akakosa. Amen. Anaweza akawa na kuni kuhinja ni tondu hinya uria acemanagia nakuo kundu kuu. Amen. Nduramuteithia. Bwana apewe sifa. Zile nguvu ambayo anahitaji kule haimsaidii. Amen. Pole pole unampata kichakani. Rĩrĩa akahĩnja biũ mũkora no gũgĩthaka. Aikarĩire ihiga. He ngoma ararũa nayo. He ngoma ararũa. Aikarĩire ihiga na gũkũ gĩthaka. Ũkaci rĩu ũkamũria nĩkĩ mũndũ. Ti nĩ ũrĩa ndĩraigua niĩ rĩu ndĩramũria niĩ Bwana apewe sifa. Kuna mtu mmoja nikakutana naye.